And who knows? I mean, I'm open to having a better relationship again with him in the future. We were best friends after all, 15 years ago.
Na mtazamaji, tunakaribia kutamatisha sehemu ya kwanza ya Zilizala Viwanjani, lakini kabla ya kumaliza, kumbuka kuna swali nimekuuliza kama ilivyo kawaida kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter na pia Facebook @AbulaAhmed. Unaweza wasiliana nasi @HassanJumaa, alama reli ama hashtag ukipenda Zilizala Viwanjani. Tupe maoni yako kuhusiana na masaibu ambao wamewakumba Arsenal wana Gunners, manake kwa msimu mwingine tena inaonekana hatua ya mwisho kwao katika klabu bingwa barani Ulaya itakuwa ni hatua ya 16 bora. Na je, unaona ni wakati umewadia wa usimamizi wa klabu ya Arsenal kusema basi wabadilishe mkufunzi? Manake Arsene Wenger amekuwa hapo kwa takriban miaka 20 hivi sasa, na taji la mwisho la ligi kuu nchini Uingereza alishinda ilikuwa mwaka 2004. Je, unaona ni wakati wa Arsene Wenger kung'atuka katika klabu ya Arsenal? Hebu nipatie maoni yako kwenye mtandao wa Twitter, katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJumaa, alama reli Zilizala Viwanjani. Je, unadhani umewadia wakati wa klabu ya Arsenal kubadilisha kocha? Je, unadhani umewadia ule wakati wa klabu ya Arsenal kubadilisha kocha? Tupatie maoni yako na pia baadaye tutakupatia fursa, utaweza kutupigia simu ili utupatie maoni yako, na pia katika SMS unaweza tuma harafa kwa nambari bila malipo 22155, na pia katika Twitter na Facebook. Kupitia baadhi ya maoni ambao mashabiki wametuma kwenye Twitter, Chacha Evans Maurice anasema kabisa tumechoshwa na Wenger, ni shabiki wa Arsenal. George Martin GK anasema at least itaokoa Arsenal. Wenger happy with making money and annoying fans. Dan Ojambo anasema itakuwa vyema kupata mtu aliye na tamaa ya kushinda mataji. Eugene Temba pia anatoa maoni yake, anasema ndio wakati umefika kula mchicha mtawalia huchosha. Wenger abadilishwe. Anasema kula mchicha kila siku pia tumbo huchoka. Mike Jordan anasema same coach different players, hamna faida, Wenger must go. Ni Silas katika Twitter @SilasMutiti, wamechelewa, wanafaa watuige sisi Chelsea, hatucheki na makocha wanaoangusha timu. #Zilizala Viwanjani. Asante sana Curtis Saiti, ni kujumuisha katika mada ya leo kuhusiana na Arsenal. Kabla hatujazungumza kuhusiana na Real Madrid, Arsenal kwa mara nyingine tena wamechabangwa bila huruma mabao 5-1. Je, unaona ni wakati ambao pengine Arsene Wenger aketi kando kidogo atafute mkufunzi mwingine ambaye atakuja kuwasaidia?
Yeah, kweli kwa kweli Arsenal ukiangalia miaka 10 ambayo imepita hawajakuwa wakiperform vizuri na wamekuwa tuna coach mmoja ambaye ni Arsene Wenger. Lakini inafika mahali ujanja ambao enyewe ameshindwa kabisa. So ni wakati yeye pia step aside, aweke mtu mwingine hapo, maybe atapeana ujanja mwingine ili Arsenal irudi tena kuanza kushinda tena.
Bila shaka unasema punda amechoka.
Punda amechoka.
Na wakati huu ukiangalia maanake kama siku chache zilizopita kwa tunazungumzia mimi na Steven Mukangai katika studio hii ya Zilizala kuhusiana na wakufunzi ambao huenda wakachukua nafasi ya Arsene Wenger, si wengi sana vile, maanake hivi sasa ikifika wakati klabu inafaa kubadilisha mkufunzi, tayari wanaumwa na kichwa, maanake tutapata wapi mkufunzi ambaye atakuja aweze kubadilisha mfumo wa bila kubadilisha matokeo, kubadilisha mfumo wa mechi bila kubadilisha matokeo, itakuwaje? Itakuwa ni vigumu bila shaka.
Yeah, kwanza hiyo ndio shida kubwa. Anadhani hata maybe ndio imefanya Arsenal Arsene Wenger amebaki kwa muda kwa sababu hakuna mtu ambaye wa kumreplace hapo, imekuwa shida kubwa. Lakini sasa kwa sababu hata akisema anafutwa kazi ama na contract yake ishe hivyo, itafika mahali watachagua mtu ambaye ako level ya chini kidogo. So ambapo utapata wanaza watakuwa watababaika kwanza kama Manchester United before warudi tena huko mbeleni, itachukua muda. Lakini mi naona afadhali uchukue hiyo step than ungoje mpaka timu ikufe kabisa ndio.
Manake inakuelekea siku nzuri.
Penye wanaelekea siku nzuri kabisa.
Na mtazamaji, hii leo ikiwa ni siku ya 16 mwezi wa pili mwaka 2017, hebu tuangalie wanamichezo ambao wamebobea katika fani mbalimbali michezoni ambao wamezaliwa siku kama ya leo. Tukiangalia katika kiwambo chetu ama katika runinga yako, wa kwanza ambaye anasherehekea siku ya kuzaliwa leo si mwingine bali ni Hashim Thabit, ni mchezaji mpira wa vikapu ambaye aliwahi tia fora kuwa miongoni mwa wachezaji mahiri katika kanda ya Afrika Mashariki. Alizaliwa katika eneo la Dar es Salaam, Tanzania mnamo mwaka 1987. Alianza kucheza akiwa na umri wa miaka 15 Ikizingatiwa pengine kimo alichokuwa nacho na uweledi aliokuwa nao hasa baada ya kuangalia ligi kuu nchini Tanzania ya mpira wa vikapu. Baada ya hapo mwaka 2009 akaweza kusajiliwa na klabu ya Memphis Grizzlies nchini Marekani katika ligi kuu ya NBA ya mpira wa vikapu, kisha akaweza kushamiri, lakini hivi sasa mambo hayajakuwa mazuri, manake baada ya kucheza kwa miaka kadhaa katika nchi ya Marekani, hivi sasa yuko katika nchi ya Ufilipino akiwa anaichezea klabu ya Mighty Sports, lakini akiwa na umri wa miaka 29 bado ana imani kuwa huenda wakati mmoja atarejea katika ligi kuu ya NBA ili aweze kugonga vichwa vya habari kama alivyofanya miaka ya nyuma. Mwingine anasherehekea siku ya kuzaliwa siku kama leo, mtazamaji, ni Sergio Canales. Sergio Canales anafahamika sana na mashabiki wa soka, ni mchezaji ambaye anachezea klabu ya Real Sociedad nchini Uhispania. Aliweza kuzaliwa siku kama leo mwaka 1991 katika nchi ya Uhispania katika jimbo la Santander pale, na aliwahi chezea klabu ya Racing Santander akiwa na umri mdogo kabla ya kuhamia klabu ya Real Madrid. Amechezea vilabu kadhaa, ni kiungo wa kati ambaye anafahamika. Aliwahi tajwa wakati mmoja kuwa atakuwa kama Zidane, lakini wakati mmoja kidogo mchezo wake ukafifia. Amepelekwa kwa mkopo vilabu kadhaa ikiwemo Valencia nchini Uhispania kabla ya kurejea Real Madrid, na sasa ameenda klabu ya Real Sociedad nchini Uhispania. Mwingine ambaye amezaliwa siku kama leo, mtazamaji, ni Valentino Rossi ambaye ni mwendeshaji pikipiki. Ameweza kushamiri miongoni mwa waendeshaji mahiri wa pikipiki. Alizaliwa katika nchi ya Italia siku kama leo mwaka 1979. Valentino Rossi ameweza kushamiri katika mashindano mbalimbali na kushinda mataji 7 ya dunia ikiwemo kati ya miaka 2000 mfululizo, lakini mwaka uliopita aliweza kushindwa na kujua katika nafasi ya pili.